Wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Yes, katika kitaa, safari ya kitaa hapa tuko Mabatini na BMTV online bana YouTube, tunakuwa tunafanya vitu ambavyo viko sawa kwa kijana. Unajua ndoto za kijana huhakikisha kuwa zinafika sehemu husika. Na sasa Tanzania yetu leo imekuwa ni Tanzania yenye nguvu zake, na kuhakikisha bado utamaduni tunaufanya ni utamaduni ulioanzishwa na mababu, mabibi zetu waliopita nyuma, lakini mpaka sasa hivi sisi tunahakikisha tunazifanya hizo dream. Mimi naitwa Agustino Hamisi aka Baba Nani.
Mimi naitwa Lizi bana, lakini sio mama nani. Bana, nipende kuwakumbusha kwamba leo tuko katika kitaa cha Mabatini. Tunakwenda kuangalia wale wana ambao wanajaribu kufanya kitu kuhusiana na utamaduni ambao tayari mababu zetu na mabibi walikuwa wamekwisha kufanya.
Ndio.
Lakini na wenyewe sasa hivi bado wanaendeleza hicho kitu.
Bana, uzuri zaidi ni kuona kwa macho. Unajua BM Online TV tunafanya kukuhakikishia kwa macho. Sasa tuelekee katika sehemu ambayo wewe mwenyewe ujionee ni kipi ambacho kinafanyika, utakuwa umeenjoy zaidi. Si wa maziwa.
Nasikiaje hiyo ngoma?
Fresh. Mimi napenda sana vitu kama hivi hapa. Napenda. Naam, ndugu mtazamaji, nadhani tumeshafika eneo husika, na sasa hivi sasa eneo husika lenyewe ndio hili hapa, na tunaona mambo yanazidi kulindima.
Yaani mimi mwenyewe imenibidi kwanza nishangae kidogo.
Bana, ni vitu vya kufurahia au tuicheze kidogo au utamaduni bwana huu.
Mimi siwezi bana, sijavaa vile.
We Mtanzania, mimi Mtanzania.
Nitacheza baadaye, nitacheza baadaye.
Basi sawa, na vitu ambavyo vinazidi kuendelea hapa, na we mtazamaji wetu wa kupitia BM Online TV unatakiwa uwe makini na sisi tu kwa ajili ya kuangalia kile kinachofanyika. Bana, kwanza kucheza huku huku.
Na tusubiri tufike bana, tutaanza kwa
Bana, unaona utamaduni wenyewe unaendelea kabisa, utamaduni wenyewe ni mzuri zaidi. Na kitu kinachofanyika bana, tunafanya vitu ambavyo vinaonekana.
Na staili ambazo sijawahi kuziona zinachezwa
Tanzania hii yetu bana.
leo ndo naziona leo.
Basi ni hatari. Basi ni hatari kabisa. Basi tunaona vitu vinaendelea sawa sawa. Bado akiwa wadogo, kwa hawezi akaacha kuriski kitu kama hicho.
Unajua unapofundishwa utamaduni toka ukiwa mdogo, inakuja kufika hatua yani wewe tayari umeshakomaa. Huwezi
Show kali.
Bana, shoka.
Show kali. Bana, vitu hivi ndio sisi tunavipenda na nazidi kuja kuvitamadunisha Tanzania yetu.
Haya mambo bana yanaleta ladha.
Bana, sasa wewe mtazamaji wa BM Online TV bana, ni hatari. Lakini naye katika utamaduni huo aliona ni utamaduni ambao unafaa na ni kitu ambacho ni kizuri zaidi kuhakikisha utamaduni huu unaendelea, na ni moja ya kazi ambayo inamuingizia kipato.
Ni moja ya kazi ambayo na usimdharau mtu kwa kitu ambacho anakifanya.
Kweli.
Huenda akawa anafanya mambo mazuri na ana uwezo wa kukidhi mahitaji yake.
Kweli. Kweli.
Anaendesha familia.
Sawa.
Na wote wanaofanya hii kazi sio kwamba labda ni watu ambao yani unaona kama vile ni wamejitoa kwa moyo na wako tayari.
Sawa sawa. Na tungependa kuzungumza nao wenyewe kwanza. Unajua kwa sababu nadhani kuna uongozi ambao unaendesha kitu kama hichi, na kizuri zaidi ambacho sasa kinaendelea sasa hivi hapa, wanazidi kutufurahisha zaidi bana.
Tuzungumze nao.
Mimi inaniingia
Wanazidi kutuonyesha kwamba wanaweza.
bana, ngoma imeingia in deep. Natamani nicheze au niingie nivunje kwanza.
Hebu ingia kidogo uoneshe.
Unajua wewe unaweza kucheza kama wao hivi.
Labda mpaka nifundishwe. Unajua kila kitu unakifanya kwa mipango, ila naweza. Naweza kabisa, hamna ambacho kinashindikana.
Kwa sababu wewe ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania. Haya mambo naweza bwana, naweza.
Kidogo nishangae, huwezi je kati wewe ni Mtanzania? Basi fresh.
Kiduku sio kiduku.
Na
Hadi mkatiko mgandisho. Basi utamaduni kweli.
Utamaduni kwa kweli mimi nimeupenda, sijui kwako. Nilisikia kwamba Mabatini ndio mtaa ambao unaongoza kwa wapiga gongo, lakini kumbe kuna vitu vizuri pia.
Hapana bwana. Ulikuwa ni wimbo tu.
Ulikuwa ni wimbo Naona, alafu na mimi pia bado nashangaa kwamba kumbe vitu vizuri vipo Mabatini.
mazuri kama haya.
Kumbe Mabatini kuna vitu vizuri kiasi hiki.
Basi ni mambo ya kushangaa. Ni vijana wenye nguvu zao ambao wanazidi kujenga taifa kwa ufasaha zaidi kama hivi tunavyoona. Basi fresh, sisi tunazidi kusema BM Online TV tunahakikisha kuwa kukuletea kila safari ya mtaa, tutaona vitu vingi zaidi.
Wafanye tu kama wana subscribe pale, waguse alama ya kengele, watakuwa wanazipata zile kali. Na hizo zimo.
Bana ni mshangao.
Bana mimi sijui nisiondoke tu huku.
Mimi mpaka pakucha. Mtaalamu yuko sawa. Yuko sawa.
Ameingia sasa mama ambaye yule ambaye nilikuwa nikimtamani aingie hapo. Wamama jamani wanaweza au unaonaje?
Wanaweza bana, wanaweza. Sema wanawake bana wakiamua kufanya jambo wanajitolea kutoka moyoni kwanza, ila pia hata wanaume. Basi wewe unapoona vitu kama hivi vikiwa vinaendelea kupitia BM Online TV.
Bana na sarakasi naona pia wanaruka.
Sawa sawa. Bana wako vizuri kwanza.
Hata wanene na waona kumbe hata vibonge wanaweza vitu.
Ni wepesi.
Ni vibonge ila wepesi. Bana hiyo style ndio inaitwaje?
Mambo yako safi, mambo yako moto. Bana Tanzania yetu bana imekuwa ni Tanzania ya utamaduni. Na mpaka sasa hivi tunavyoona hizi ni enzi zilianza kuanzia kwa mababu, mabibi.
Zilianza miaka ya nyuma kidogo.
Na mpaka sasa hivi zinazidi kuendelea Tanzania kwetu, lakini ni mjini, katikati ya mji Mwanza Mabatini.
Alafu pia wanaofanya ni vijana.
Wewe unavutiwa na nini? Wewe umevutiwa na nini?
Kutoka kwao? Vyote.
Kwa hiyo umependa nini hasa hapo?
Hapa, yani nimependa style kwanza za kucheza. Kuna style moja imenifurahisha sana.
Unaweza?
Mimi kama Mtanzania lazima niweze.
Basi mimi nilikuwa naomba tuanze kabisa moja kwa moja kupiga story na viongozi wa hapa kwanza. Unajua ndo moja ya ukaribishaji mzuri, na kuna ngoma baadhi ambazo mimi nataka nicheze leo mimi na wewe hapa, kwa sababu wote ni Watanzania.
Tutacheza lakini baadaye.
Basi nikaona ni vyema sasa nianze kukusanya tena vijana wengine taratibu, nianze kuwafundisha wajue ngoma ya utamaduni ni nini, waitambue vizuri.